Kwa uandishi wa Marioo, ni ngoma gani ambayo unaisikiliza sana? Sababu kuna ngoma kama 16 hivi.
Ambayo haijatoka ni ile ya Nisamee.
Okay.
Nisamee na kuna ile amefanya Stukiz. Sisi familia, yani sisi tunakutana sana.
Yes.
Na siwezi nadhani. Yeah.
Okay, watu wategemea kwenye album kuona jina lako WHOZU bwana naye kashirikishwa kwenye hii album.
Yeah, sisi mimi na Marioo hatujawahi kufanya nyimbo na tunakaa kila siku.
Na hamjawahi. Inakuwaje hiyo?
Sisi lakini sijajua ila tukifanya mtaama.
Itaua.
Mtaama. Yaani ni washikaji sana lakini tuna demo ambazo hazijakaisha.
Okay.
Yaani tuna nyimbo tumefanya nusu nusu hazijaisha, lakini nadhani mwakani tutafanya. Au yeye anaweza kawepo kwenye albamu yangu.
Sawa. Album zimekuwa nyingi sasa hivi. Kuna album na EP kama 3 au 4 zimetoka nyuma, alafu tunakuja kuiona album ya Marioo. Ni album gani ambayo ulipata nafasi ya kuisikiliza hii kati ya hizi tatu ambazo zilitoka nyuma?
Zimetoka albamu nyingi, zimefanya vizuri. Nimependa albamu ya Barnaba, albamu ya Ommy Dimpoz.
Yes.
Zote zimefanya vizuri.
Mbosso.
Albamu ya Mbosso, Mbosso ametoa albamu?
Ametoa EP. Yes.
Ametoa EP. Nyimbo zote ni nzuri na nyimbo zinafanya vizuri. Kama Mbosso unaona karibia nyimbo 3 4 ni hit songs zinafanya vizuri. Kwa hiyo naona muziki wetu unazidi kusogea. Yaani unaona nyimbo, unajua ukitoa nyimbo zaidi ya 10 na nyimbo zaidi ya 10 alafu nyimbo 6 zikafanya vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kuwashukuru watu.
Okay. Tunauona muziki wetu nafasi gani sasa hivi?
Muziki wetu unasogea. Ndio maana nikasema, ndio maana unaona wasanii tupo hapa.
Okay.
Tupo kwa ajili ya kusupport, ya kushikamana, tumekuja kusikiliza album haijatoka na tumeona kabisa ikitoka itafanya vizuri. Hii ndio support. Anayekusupport na wewe msupport, asiyekusupport achana naye.
Sawa.
Yeah.
Penzi la Chibaba na Chimama linaendelea kuwaka kwenye mitandao ya kijamii. Kuna time ambayo Juma, namzungumzia Juma Lokole, alikuwa akiwaposti sana, alafu kuwa anakuja kuposti penzi la Tunda as if kwamba kuna watu wamemtengenezea connection ili mradi atengeneze beef kati yako wewe labda na Tunda ama wewe na Meja, na ukizingatia nilishawahi kukuona kwenye birthday ya Nandy kama sikosei, ukiwa pamoja na Meja Kunta na mkapeana hai na nini hivi. Ile ilikuwaje? Ni kwamba Juma mwenyewe alikuwa ana posti vile vitu bila kuambiwa chochote ama ilikuwaje?
Swali refu. Swali ni lipi hapo?
Issue ya Juma kuposti zile video za kwenu pamoja na Tunda huku akiwa anaonyesha kama anataka kutengeneza ya, wewe na Wema, alafu huku anaposti Tunda na mpenzi wake mpya Baba Biskuti.
Hajawahi kupostia video na mimi na. Ehe. Kosa ni lipi hapo?
Yani zile alikuwa anatumwa ama ye mwenyewe Juma alikuwa anafanya?
No. Mimi sidhani kama Juma ni mtu ambaye unaweza kumtuma.
Okay.
Yule umtumi, yule anafanya kwa mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo anaweza akakupenda na asikupende. Yaani ni yeye mwenyewe kwa mapenzi yake. Hakuna mtu anamwambia, hakuna mtu anamtuma. Yeye anafanyaga kwa mapenzi. Ndio maana unaona kuna watu wengine anawapenda sana, kuna watu wengine anawapenda kidogo, kuna watu wengine anawachukia kabisa. Na ile ni page yake, hakuna mtu anayempangia kuposti. Hakuna mtu anayempangia kuchukua clip na kuposti.
Okay.
Kwa hiyo kama akiniposti mimi ni sawa, akiwaposti wale pia ni sawa. Ni yeye.
Ni yeye anaamua.
Yeye mwenyewe ndio huwa anaamua. Na wala hamwambii mtu yoyote.
Okay, kwa lile
Wewe unajikuta tu umepostiwa kama wanavyopostiwa watu wengine.
Okay. Kwa lile swala la Tunda yeye kama unatumwa huko sijui na nini
Mimi mwenyewe nilishangaa kwenye swala hilo, nilimshangaa kwa sababu huwezi ukamtuma mtu aende akafanya kile kitu kwa sababu hiyo ni chuki sasa.
Okay.
Sasa kwa nini mtume? Na yeye akifanya kwa kutumwa, na yeye hiyo itakuwa ni chuki zaidi.
Yes. Oh yeah.
Hakuna mtu unaweza kumtuma mtu aende kumfanyie mtu kitu ili upate nini? Hakuna, kwa sababu pale hamna unachofaidika, ni maneno, ni umbea, mambo yanaenda yanarudi. Sasa unafaidika nini? Eti uende umtume Juma bana, sasa nenda akafanye kitu fulani.
Okay.
Hasa kama hakupendi, mtu atafanya bure bure.
Wewe unigombanishe.
Hawezi kufanya bure bure. Ndio maana nakwambia yule anafanya for love, anafanya kwa yeye mwenyewe.
For real.
Ukimtuma mtu inabidi basi umlipe pesa nyingi. Mimi ukinituma nikakusema inabidi unilipe hela ya kutosha ili nikakutukane vizuri.
Okay.
Sasa WHOZU, kutoka katika comedian kuja kwenye muziki, ulikuwa unapenda kutunga vitu ambavyo vina relate na wewe. Nazungumzia katika mahusiano yako, kuna kipindi ulikuwa kwa uhusiano nzuri, kuna ngoma fulani itakuja ambayo lazima ibembeleze watoto wazuri. Kipindi ambacho Mimazi ilikuwa kipengele kidogo ukatia katika mistari yako. Lini tunatoa ngoma ya Chimama?
Nafikiri ngoma ya Chimama ipo kwenye albamu yangu. Yeah.
Ambayo itatoka mwakani ama?
Inatoka mwakani. Itatoka mwakani mwishoni mwa mwezi wa kwanza.
Okay.
Kuna ngoma ya Chimama na pia kuna surprise kibao.
Okay.
Mimi si mnanifahamu lakini.
Tunakufahamu
Kwa hiyo.
Lakini pia tulisikia swala la ujauzito, pengine ungetweka zaidi saa siku ya leo.
vizuri sana.
Mimi nimesema hapo mambo ya ujauzito.
Mimi naomba kwanza niulize mimi kabla hatujaenda kwenye swala la ujauzito.
Wewe swali lako wewe, swali lako.
Ndio tunakuja utoke sawa wewe.
Umeuliza vibaya.
WHOZU, kabla hatujaenda kwenye swala la ujauzito, tuzungumzie hii. Kuna siku Madam Wema Aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa analia na machozi yalikuwa mengi.
Kwa hiyo unamuita madam eh?
Yes, namuita madam kwa sababu limezoeleka Chimama.
Ah, mimi ni Chimama, mpenzi wangu, roho yangu.
Okay, Chimama. Sawa, roho ya WHOZU.
Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu yeye niambie roho yako.
Chimama, roho yako. Okay, okay, sawa.
Sana mambo ya madam. Madam utamuuliza ukiwa naye yeye.
Sawa, alikuwa analia. Watu wakaanza kudoubt kuhusiana na zile mambo, akawa anasema vipi WHOZU ameachana naye ama imekuwaje?
No, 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 no.
Kipi kilitokea ile day mpaka madam akaposti ye Chimama roho yako, akaposti ile clip akiwa anadondosha machozi kwenye Instagram account yake?
Ah, mimi sijui. Ile ilikuwa ni vitu vyake vya nyuma nadhani.
Haujui chochote?
Hamna kitu kinachohusiana mimi na yeye pale. So nilicomment pale.
Yes.
Mimi nilimpa pole. Kwa hiyo nafikiri ni mawazo yake tu. Hakuna mimi ugomvi wangu mimi na Chimama huwa hatupeleki kwenye mtandao.
Hakupata nafasi ya kumuuliza what's wrong? Nini shida?
Alinitumia kwanza ndo maana akapost.
Okay.
Kwa aliniambia ni clip zake ambazo alifanya interview nyuma. Na amekumbuka tu kuna vitu alikaa akakumbuka mwenyewe, akakaa akifikiria. Yeye ni mtu fulani ambaye ni analia, yani kukalia, yani machozi yako karibu. Wewe hata ukimwambia wewe ukimfanya hivi tu hivi analia.
Wema huyo.
Kwa hiyo sasa yani mimi nishazoea kwa sasa kulia.
Sana kubembeleza.
Mahaba hayo.
Mimi kwa wiki nabembeleza mara 7, mara 16.
Tofauti na kule kwa mwanzo.
Kuna muda mpaka akilia na naona kama kawaida.
Kuna muda akilia?
Nishazoea.
Ushazoea sasa hivi.
Analia sana.
Okay, sawa.
Uli
Mimi natamani kufahamu hili hapa kupitia posti ya Wema, aliposti jana au leo naweza nikasema.
Hakupi nafasi.
Alivyoiposti, aliposti akiwa amebeba mtoto. And then akawa anaomba, Mungu naomba ajalie na mimi nipate wa kwangu. Alafu comment yako naisoma na inukuu, ulicomment Mama K. Yes.
Mama yake ina maana gani?
Mama Kijacho.
Ah, so lazima kijacho.
Tumezoea kuona Chimama na Chibaba, lakini tunashangaa Mama K pale.
Mimi nilikuwa namaanisha mama kiweruweru.
Ah ah. Umemaanisha?
Mama kiwarare.
Ah ah. Kwa zile story ambazo Wema sijui alikuwa na mimba yako ikaja ikaharibika.
Ah, majina. Ah, ile story ipo, lakini hiyo haihusiani na ile ulichouliza.
Okay. Okay.
Ulichouliza ni tofauti na unachokiuliza sasa hivi.
Okay. Kwa mimba ilikuwepo kweli ila imeharibika.
Ameongea mmemsikia na pia nimenisamehe.
Okay.
Sirudi nyuma bana, tushamaliza hivyo vitu.
Sawa, kwa
Next.
Pole pole pia kwenye hilo kwa sababu tunategemea,
tunaitegemea nyingine.
Iliniuma, iliniumia.
kwa sababu hiyo ni last born, kwa hiyo pengine tumpate mjukuu.
Alafu watu wanafikiri eti ni uongo. Yaani watu bana. Mnanionaje kwamba mimi siwezi kumpa mtu?
Labda kwa sababu unatabasamu,
Wanafikiria drama.
Mnatuchukuliaje ni sisi?
labda kwa sababu unatabasamu.
Mnatuchukuliaje machaliwa huko Arusha? Kiweka imo.
Wanafikiria ni drama.
Sisi tukiweka imo na mimi lazima niweke pale.
Bwana.
Lazima, yani lazima kwa kuna Lola na kuna mdogo wake Lola.
Lazima uweke chapa.
Na naomba Mungu awe wa kiume.
Tupate wa kucheza naye manunu bwana.
Tunaisubiria.
Na mamake atakuwa ni Wema Sepetu.
Madam last born.
Tupo hapa.
Waiweke hiyo.
Banifi,
Labda
Banifi. Ndio nimeshasema, yani nyie endeleeni kuomba kwa sababu mimi naomba balaa kama mimi ninavyoomba.
Kwa hiyo imeharibika, tutarajie nyingine.
Huko wewe alafu iliharibika bahati mbaya. Wewe bado unaendelea kutupa kamba. Ye. Kuna moja tu.
Chuma.
imo
Takula bando afu nitaipeleka.
duniani.
Mtoto wangu mmoja mmoja hivi hivi atakuwa kiume.